Kamishna wa kaunti ya Busia Kipchumba Ruto aamuru makundi haramu Busia kujisalimisha. Hii ni baada ya watu wanaovalia sare za polisi kuvamia wenyeji usiku. Michelle Atamba na taarifa hiyo juu ya usalama.
Haya yanajiri baada ya kubainika kuwa wahuni wanaovalia sare za polisi wameanza kuhangaisha wakazi wa Busia usiku na kuwavamia kwa kisingizio cha maandamano. Hii leo baadhi ya wanafunzi katika shule zilizoko mjini Busia wamerejeshwa nyumbani kwa kuhofia usalama wao wakati wa makabiliano. Zaidi ya washukiwa 10 walinaswa hapo jana. Mkazi wa Busia alisema kuwa maandamano yameanza kuathiri hali ya masomo katika kaunti hiyo, na iwapo hayo yataendelea hakutakuwa na namna bali kuambia walimu pamoja na wanafunzi kutoenda shuleni kwa sababu usalama wao ni muhimu.
Hii maandamano imeanza kuathiri hali ya elimu kwenye kaunti yetu ya Busia, na iwapo tatizo hilo halitatatuliwa, we shall have no option bali kuambia wanafunzi pamoja na walimu to keep off our institutions because their security is equally paramount.
Kamishna wa kaunti hiyo Kipchumba Ruto alisema kuwa magenge hayo yajisalimishe kwa polisi haraka iwezekanavyo na kuwa waache kutumia vijana kuendeleza shughuli zao haramu.
Leaders of the jobless group, we are telling them to surrender to the police and stop using the youths to perpetrate their illegal activities, even engaging the police and even importing Ugandans and paying them 500 shillings to lit tires within our streets.
Michelle Atamba nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao.
Idara ya magereza imeungana na mashirika ya kibinafsi kwa lengo la kuimarisha huduma za kuwarekebisha tabia wafungwa na kuwajumuisha katika jamii. Mwandishi wetu Beryl Akinyi na taarifa hiyo.
Wa idara hiyo Salome Wairimu amesema kwamba hatua hiyo itaimarisha mazingira magerezani. Aidha, magereza yanapania mpango wa kuhakikisha kila mfungwa anapata bidhaa za kimsingi ipasavyo, mafunzo kwa wafungwa kuwasaidia kuweza kujikimu punde tu wanapotoka gerezani.
Starting out the initiative of one prisoner, one bed, and we started off with giving mattresses to our prisoners. We started off with the first batch of 134, which we've given here today. We'll be giving a total of 5,000 mattresses and 500 beds all around the country. That's in brief, that's why we are here.
And so we thank you sincerely, KCB Foundation. We hope we will continue collaborating with you. We have 135 prisons, so we hope we will collaborate with you, especially in improving financial literacy in all the other prisons. And therefore, we sincerely thank you all for this.
Kushirikiana na mashirika ya kibinafsi, idara ya magereza inaongoza juhudi za kuboresha huduma za ukarabati wa tabia ya wafungwa na kuwajumuisha katika jamii. Hatua hii inaendelea kuboresha mazingira ya magereza na kuhakikisha kuwa wafungwa wanapata bidhaa na mafunzo muhimu ambayo watasaidiwa kujitegemea wanapomaliza kifungo chao. Beryl Akinyi katika mtazamo wa Dira.